Mwenyewe na mambo ambayo alijua hayawezekani akashuhudia ikiwezekana. Some.
Kitabu ni Luka 1, tuanzie mstari wake wa kwanza. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa ile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, mpate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, wa mkwewe aliyekuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Bali ikawa walipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukisha uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukisha uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukisia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Akamwambia, mstari wa 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Naye atakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watamfurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na kuwatilia waasi iwaelekee wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo.
Amen. Amen. Tunaweza fikisha hapo kwanza, tutaenda tukiruka. Bwana apewe sifa. Amen. Na kitambo nisahau, nimekuta project ya ofisi imeendelea vizuri, na ukiingia katika lango sasa kunaonekana kuna kitu mzuri ambayo inafanyika katika Shabab, na kama familia, kwa sababu najua mnaendelea kumalizia, tutawasupport na shilingi 20,000 katika kutamatisha mradi ule katika jina la Yesu. Na najua kwamba Mungu ni pamoja nasi. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui niseme nini nikiwa mbele ya wazee hawa. Baba Linet niliwapea stori zake, amenisaidia sana kufika mahali ambapo nimefika, Na amenifundisha hata kujitolea. Kutoa 20 bob kwa kanisa ilikuwa ni balaa. Ukitoa sadaka ya 20 ukienda nyumbani unakuta tu unakaa hivi unashindwa 20 yangu imeenda aje? Lakini kupitia huyu mzee na Baba Fide nikaona jinsi wanatoa na nikatamani. Na ninashukuru Bwana kwa sababu nilikuja kujua mkono ambao hutoa hakika huwa unapokea. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kuna mwaka sijui ni last year nilikuwa na hesabu December, nikakuta pesa ambazo tulikuwa tumejitolea direct kwa kanisa ama kwa mtu ambaye yuko na shida, unakuta inafika shilingi 300,000, shilingi 400,000, unashindwa ilitoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu mkono ambao hutoa hakika huwa unapokea. Sijui niseme nini nikiwa mbele zenu. Baba Shiro ametusaidia hata kupata mahala ambapo tunaweza ita makao. Baba Hana, mtu wa imani kubwa, alikuwa ananiambia kwamba kila jambo linawezekana, lakini nikiangalia kwa macho yangu naona haliwezekani, lakini naogopa kumwambia kwa sababu ni mzee wetu wa kanisa. Lakini kwa sababu ya kufuatia imani ile nakuta yale mambo yakitimilika katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumewakilishwa mahala hapa na watu wazuri. Kuna wakati tulikuwa tulale njaa, Baba Linet akatutembelea na hatukulala njaa. Kama uko na kulala njaa, omba Mungu wa Baba Linet akatembee kwako na hakika atakuonekania. Kama uko na mahali umejaribu kuangalia, kuna wakati nilitamani nirudi mashamba, mambo yamekuwa mazito, nikijaribu hivi inagonga mwamba, nikijaribu hivi inashindikana. Kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna mtu alikuwa anataka kurudi mashamba, akaongea na Baba Shiro, na nilikuwa na experience hata yeye kuna wakati alirudi mashamba alafu akarudi town. Nikaenda kwake ndio anipe moyo, aniambie nikienda mashamba nitafanya nini. Lakini alikemea jambo lile, akaniambia kama umefuata njia hii na hii na hii, Mungu atakuja kukubariki. Bwana Yesu atukuzwe. Na mwezi hata haukuisha, maneno yake yakaweza kutimilika. Na nikapatana na contract moja ambayo iliinua maisha yangu kwa mbio ambayo ilikuwa ya juu sana. Na kama unataka kurudi mashamba, uko na Mungu wa Baba Shiro mahali hapa, unaweza mwambia atakuombea neema hiyo na hautarudi mashamba katika jina la Yesu. Mashamba hakuendi. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati nilikuwa nanunua kaploti, hata kama ni kadogo, pesa ikakuwa mingi sana. Na Baba Hana kwa sababu alikuwa pale, akaona moyo wangu umeenda chini, akaniita kando, akaniambia kwamba mtu huwa anatoa ile kidogo ako nayo. Unaona, ukijicommit hiyo ingine hautajua itatoka wapi, Mungu ataprovide. Nilijua kweli ni ngumu kwa sababu ground ilikuwa imekataa, lakini kwa sababu amesema na singependa kumdisappoint, nikafanya vile alisema. Mwezi ukiisha, sijui pesa zilitoka wapi, na tukaweza kukamilisha. Wewe ambaye unatafuta makao, Mungu wa Baba Hana bado yuko mahala hapa na neema hiyo nyumba hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma neno katika Luke, na kama jinsi nimetangulia kuambia ni ya kwamba huyu Luke ambaye ameandika kitabu hichi alikuwa ni daktari, na ukiangalia katika vitabu hivi vya Injili, kama kuna kitabu ambacho kimeandikwa kwa undani sana, ambacho kimeandikwa kwa kuelewa zaidi, ni hiki kitabu cha Luke. Kuna wanawake kama 28 ambao wametajwa katika Luke, ambao hautawapata katika Matthew, hautawapata katika John, hautawapata katika hizo vitabu zingine, kwa sababu huyu Luke, nadhani kwa sababu ya kuwa daktari, uelevu ule ambao alikuwa nao, alifuatilia kwa makini. Na tukianza hapa, anasema ya kwamba kuna mtu ananenea ambaye anaitwa Theophilus, na anasema Theophilus, tukiangalia ni mtu ambaye alikuwa ni wa tajriba ya juu sana. Sasa wamekaa mahali na Luke. Sasa Luke anamuelezea, ni kama anamhadithia mambo ambayo ameandika katika kitabu hichi, na anamwambia kwamba mambo haya yenye yameandikwa hapa, kuna watu ambao wamefanya research kutoka kwa wale ambao waliyaona tangia mwanzo. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna falme ambazo zimepita katika nchi hii ya Kenya. Wengine tumepata Mwai Kibaki. Huwa tunasikia kulikuwa na Moi, mimi nimempata. Lakini huwa tunasikia kulikuwa na mwingine mwenye alikuwa mbele zake. Sasa yule ambaye alimkuta anaweza simama siku ya leo na atuambie alikuwa anafanya ABCD. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba siku huwa inafikishia siku ile ingine habari.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo maneno haya ambayo huwa tunayasikia, kuna mtu aliyasema jana. Ukisimama jana, kuna mtu aliyasema last week. Ukisimama last week, kuna mtu ambaye aliyasema hiyo mwaka ingine. Inaenda hivyo mpaka siku ya Bwana. Sasa huyu anasema ya kwamba neno hili ambalo nimeliandika hapa ni neno limefanyiwa utafiti. Na neno hili ambalo anamuelezea, anamwambia kuanzia mstari wa 5 ya kwamba kuna mtu mmoja katika ambaye ameandika hapa anaitwa Elizabeth na mkewe aliitwa Zekaria. Akiteremka chini anamwambia kwamba hawa watu waliishi katika njia nzuri mbele za Bwana, wakaishi katika njia za kumpendeza Bwana, hawakutoka katika njia za Bwana. Alafu anazidi kumwambia, lakini hata kama walitembea katika njia hizi hawakuweza kubarikiwa na mtoto, kwa sababu huyu Elizabeth hangeweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno yanayosemwa na daktari, lakini anaendelea kumwambia kwamba wakaendelea kukaa katika nyumba ya Bwana. Hata kuna wakati ilifika zamu ya lile kundi ambalo Zekaria alikuwa anasimamia. Wakati ule ukisoma kwenye Old Testament, kama kuhani ndiye angekuwa anasimama siku ya leo, walikuwa ni makuhani wengi. Kuna version nilikuwa naangalia naona walikuwa kama 19,000, kuna ingine inasema 32,000. Sasa kati ya wale 32,000 mnakutana, kura inaandikwa, na yule ambaye atachukua ile kura, huyo ndiye atakayeingia kwenye madhabahu kutoa ile sadaka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo mzito sana kupata nafasi ya kuingia kwenye madhabahu, kumaanisha hata kuna wengi ambao time yao iliisha kama hawajafika kwenye madhabahu kuweza kutolea Mungu sadaka. Na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya vile huyu Zakaria alipitia katika njia za Bwana, wakati zamu yake ilifika na akaweza kuchaguliwa, maandiko inasema ya kwamba waliporusha ile kura ikaanguka katika ile division ambayo alikuwa anaongoza, na akateuliwa ya kwamba Zakaria ndiye atakayeenda kutoa ile sadaka. Na maandiko inasema ya kwamba wakati aliingia kwenye madhabahu, wakati alikuwa katika ile process, watu wengine wako nje wanaomba, malaika wa Mungu akaweza kumwingilia na akasema ya kwamba Zakaria, ombi lako limesikika. Tunajua ya kwamba Zakaria, ukisoma katika maandiko mengine nasema ya kwamba ni kama walikuwa na zaidi ya miaka 70 kama hawajapata mtoto. Na wakati malaika alimtokea akamwambia kwamba maombi yako yameweza kusikika na sasa utaweza kupata mtoto. Kumbe mtu anaweza tembea katika njia za Bwana na mambo yanayoonekana kuwa mazito yakaweza kubadilishwa kighafla katika jina la Yesu. Kumbe mtu anaweza sikiliza sauti ya watu wengine wanasema namna gani na ikamtoe katika njia za Bwana. Lakini tunaona huyu Zakaria wakiwa na mkewe, maandiko yanasema ya kwamba hawakutoka kwenye njia za Bwana, lakini walifuatilia, hawakujali watu wanasema nini wakiwa kule nje. Zakaria alikuwa ni kuhani. Labda kungeletwa mtoto kwenye madhabahu na ikakuwa labda ni zamu ya Zakaria kupokea yule mtoto, na labda mama mtoto alikuwa anasema Zakaria atapokea mtoto wangu aje, na yeye hana mtoto. Akasikia maneno mengi, akasikia mashutumu mengi, lakini akaamua jambo moja ya kwamba mimi nitasimama katika njia za Bwana, sitasikiliza watu wanasema nini, sitataka kujua watu wanasema nini kunihusu. Hayo mambo yote akayafungia nje, lakini akaendelea katika kutoa huduma yake mbele za Bwana. Maandiko inasema ya kwamba akasimama katika njia za Bwana, hakuangalia kutenda uovu. Labda kuna mahali wangeenda kwa madhabahu mengine, lakini hakufuatilia madhabahu yale. Yeye alijua ya kwamba msaada wangu utatoka kwenye Bwana. Bwana atukuzwe. Ni watu wangapi wametoka kanisani siku ya leo? Unaacha msaada wako hapa, unaenda kutafuta mahali kwingineko. Tunakumbuka Hagari wakati walifukuzwa wakaweza kuondoka, maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu akamwekea maji kwenye kile kichupa, na wakati walienda katika jangwa yale maji yakaweza kuisha. Na wakati aliondoka mbali asione mtoto wake akifa, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtimbia kisima, akamwambia tazama, kuna kisima pale. Kumbe mtu uwezo wake ni kukupea tu maji na kikombe, lakini kuna Mungu ambaye anaweza akachimbua kisima kwa sababu yako. Bwana atukuzwe. Kumbe kuna mambo ambayo hayawezi wezekana na mtu. Kumbe kuna mambo ambayo hata tukisoma kwenye biology Alikuwa amepitisha ule umri wa kuweza kupata mtoto, lakini imefikia mahali amekutana na Mungu. Malaika wa Mungu akamwambia kwamba maombi ambayo umeomba yameweza kusikika. Labda ombi hili alilifanya kwa zaidi ya miaka 70, lakini akajua ya kwamba sitawachilia, msaada wangu utatoka mahala hapa, sitawachilia. Kumbe mtu anaweza kuwa kanisani na mambo yazidi kuwa mazito. Kumbe unaweza kuwa kanisani na uombee jambo, lakini ukiangalia baada ya lile jambo liondoke, linazidi kuwa mzito siku baada ya siku. Kumbe mtu anaweza kuwa kanisani, ukijaribu kutafuta njia ya kutokea, unaona uko katika giza. Kumbe mtu unaweza kuwa kanisani na upitie katika njia za Bwana, lakini uwe katika jangwa. Ukijaribu kutoka katika lile jangwa, unasikia hakika hata sauti ya Mungu siisikii. Bwana atukuzwe. Ikafika hivyo kwa sababu ya Zekaria, akaendelea na huduma zake katika nyumba ya Bwana. Kukakuwa na uzito ule, labda watu wakamnena, wewe umesikia maneno mangapi ambayo yamenenwa kwa sababu yako? Lakini sasa tofauti yako na Zakaria, wakati wewe ulisikia venye watu wamesema kukuhusu, hata ulisema kanisa hamtaingia tena. Ulisema hiyo kundi hata nimeacha, hiyo praise and worship hata sitaingia tena, hiyo glorious hata nimeachana nayo na sitawahi rudi hapo tena. Zekaria hakuachilia, lakini alifuatilia, akazidi kutenda mambo ambayo yalimpendeza Bwana, kwa sababu alijua kitu moja, ya kwamba mimi sio mtu ameniita, lakini ni Mungu ameniita. Kwa hivyo nitafuatilia mpaka nikamate baraka ambayo Mungu ameniwekea. Bwana atukuzwe. Kumbe siku ambayo haukuja Jumapili kwa sababu ulikosana na mtu mmoja, labda ilikuwa ni siku yako ya kukutana na malaika, lakini ile siku ikajikuta wewe hauko, umekwazwa. Bwana asifiwe. Na wakati ulikwazwa, kwa sababu umekubali kukwazika, baraka yako ikafanya nini? Ikaweza kuondoka. Na kukwazwa, tukisema kukwazwa, kuna mambo tunakutana nayo na inaitwa kukwazwa kwa sababu ni kama ile kukwazwa physically. Bwana atukuzwe. Tukisema kukwazwa katika kiroho ni kama tu ile physical. Hebu kuja Jose kidogo. Tunaweza kuwa hapa na Jose, tukitembea hivi na Jose, Jose ajikoe, kaa chini. Jose akijikoa, sasa ako na ule wakati wa kuweza kujua ya kwamba nitasimama niendelee ama nitazidi kukaa hapa nikiuliza maswali. Kumbe Mungu hajibu maswali, lakini Mungu anajibu maombi. Sasa yeye anauliza, sasa wameniuliza nini? Sasa huduma yangu imeingiliwa kwa nini? Lakini kama angekuwa na ufahamu, mimi ile kitu nilikiona kujikwaa tukitoka shule, mtu ulikuwa unakuja, ukikuta mawe ndio hii inakugonga, lakini haitakuachia pale, inakugonga hapo inakurusha mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe ninaweza kwazwa na nikimbie mbele. Kumbe ninaweza kwazwa na nidecide kama Jose kukaa chini. Bwana atukuzwe. Wewe sijui uko wapi, lakini Zakaria akasema ya kwamba mimi sitakaa chini, mimi nitakuwa ni wa kukimbia. Ile kujikwaa ambayo ulifikiria itaniweka chini, sasa itanipea na nitasimama mbali kuliko kwenye Jose yako. Bwana atukuzwe. Haya, Jose simama. Tulikuwa na Jose, tunaenda na Jose, si tuko katika base moja. Mimi nimejikoa, nimekimbia, nani ako mbele? Ni wakati wangu sasa nijiulize kama nitakaa chini nianze kuuliza maswali. Jose kuja tu, Jose sasa anakuja, ama ni wakati wangu wa kusimama na kwenda na ile pace ambayo kujikwaa kumenirusha. Uamuzi ni wako. Bwana atukuzwe. Zakaria akagundua siri hii na akasema, mimi sitasikiliza watu watasema nini, lakini nitafuatilia. Ni watu wangapi wameacha kanisa kwa sababu ya majeruhi ya maneno ambayo walisikia? Na nikwambia, na usisikie vibaya, yale mambo ulisikia kineno kwa sababu yako, 99.9% ilikuwa ni ya ukweli. Amen. Kama ulisikia watu wakisema umefungiwa nyumba ikakukwaza, ni kweli ulifungiwa, si ukubali tu maneno yaishe. Bwana atukuzwe. Ukisikia mtu amesema watoto walifukuzwa shule, si ni kweli walifukuzwa? Kwa nini unakubali ya kuweke chini? Si ukubali.
ndio mwenyewe aweze kuingilia kati. Bwana asifiwe. Kumbe kuna Mungu ambaye ametushikia baraka zetu. Joseph, usichoke, kuja tu. Bwana asifiwe. Ama wacha, simamia hapo. Naona tuko na Asha pale nyuma, ndiye hapo nyuma kabisa. Bwana Magondu, kuja mpaka hapa mbele. Tupige baba Milango makofi anapokuja. Kumbe mtu anaweza kuwa mbali na aone Jose kama ndiye alikuwa karibu sana. Kumbe mtu anaweza angalia na aone kama kwamba ako mbali sana na baraka za Bwana. Kumbe anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Jose alikuwa karibu sana na ile baraka, lakini tumeona mwingine ameweza kutoka upande wa nyuma. Usisimame, kuja. Uko na zawadi yako hapa. Ametoka upande wa nyuma na ameweza kupokea zawadi ambayo ilikuwa yake. Amen. Unaweza keti. Sasa kwa hawa watu wawili tuko na Jose alikuwa karibu sana. Sasa kanisa likaangalia na likaona ya kwamba ni afadhali yule. Kanisa likaangalia likaona ni afadhali huyu amekaribia zaidi. Mimi naweza jiona kana kwamba niko mbali sana. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu njia zangu zimeandamana na njia za Bwana, kumbe haijalishi watu wananiona nikiwa umbali gani. Bwana atukuzwe. Kumbe unaweza niangalia ukanidharau. Kumbe unaweza niangalia ukaone huyu hawezi. Kumbe unaweza angalia na ukaone mwisho wangu umefika. Lakini yule ambaye aliahidi ata make sure ya kwamba kile ambacho amenishikia hakupatia mtu mwingine. Haijalishi uko umbali gani, lakini siku yako ya kuinuka na kufika, Mungu atafanya jambo. Hata kama Jose alikuwa karibu sana, hatapokea sadaka zawadi yako ambayo Mungu amekushikia. Kanisa, ni mambo gani ambayo huwa yanatusumbua? Tunawachilia baraka zetu, tunafanya tuziende hivyo kwa sababu ya maneno ambayo tumesikia. Zakaria akafanya uamuzi ya kwamba yule ambaye aliahidi atakuja kutimiliza. Hata kama hali ilikataa, hata kama hali ilisema haiwezekani, biology ikasema haiwezekani, kumbuka ya kwamba tumesema huyu mwenye kuandika ni daktari. Hata kama udaktari wake ulisema haiwezekani, sasa amekuja kupindua na kusema kuna nguvu zingine ambazo zinaweza kuwa juu ya vile daktari alisema. Bwana tukuzwe. Huyu mtoto ambaye tuko naye alizaliwa kama amebakisha miezi miwili na kitu. Na wakati nilienda hospitalini nikakuta sasa mama amezidiwa pressure, hakuwa na pressure, lakini siku hiyo iliruka ikakuwa zaidi ya 200. Na daktari wakasema ya kwamba badala ya tupoteze huyu mama na mtoto, wacha tutoe mtoto, mama afanye nini? Na wakaniambia mtoto hata survive, hiyo kuwe sure naye. Bwana asifiwe. Na nikakuja kuona ni ukweli vile alikuwa anasema, kwa sababu katika ile harakati huyu mtoto kuna mahali alikuwa amekatwa kichwa na akashona sijui nyuzi ngapi. Tulikuja kuona baadaye. Sasa ndio nilikuwa nauliza baba Hana, sasa ikifika hapa ni kustaki ama tutafanya namna gani? Bwana asifiwe. Unaingia katika giza, haujui utatokea wapi. Bwana asifiwe. Lakini cha kusema ni kwamba hata kama daktari alisema, kumbe kuna sauti ya Mungu ambayo inaweza kanusha maneno yake. Labda wewe mtu wa Mungu, kuna mahali umeambiwa huwezi fika, kumbe kuna sauti nyingine ambayo inaweza kanusha ile sauti ya kwanza. Hezekia akaambiwa atakufa, na nabii mkubwa akatumwa kwake ambaye tulitangulia kusema, na wakati alimwambia akamlilia Mungu sana. Hapo maandiko yanasema hapo ametoka kwa compound, akaambiwa rudi umwambie Hezekia ya kwamba nimemwongezea miaka ngapi? 15. Bwana tukuzwe. Kumbe kuna sauti nyingine ambayo inaweza kanusha sauti ya kwanza. Kumbe unaweza kuwa umejaribu, mtu wa Mungu, imeshindikana. Kumbe kuna mambo ambayo yanaweza tukia katika maisha, ushindwe utaelekea wapi, utatokea wapi. Lakini kuna sauti nyingine ambayo huja na inakanusha ile sauti ya kwanza, nayo ni sauti ya Mungu. Bwana tukuzwe. Tunaona kwa mara nyingine Zakaria ameweza kukutana na Mungu, Imeweza kujibiwa. Labda Zekaria walikaa mwaka wa kwanza, wakakaa mwaka wa pili, miaka 10 ikaisha, miaka 20 ikaisha, na lile jambo likakuwa ni kama kawaida. Juzi tumekuwa na COVID, na wakati COVID iliingia tukaanza kuvaa mask na watu wakacomplain sana, kanisa likaomba, lakini kuna mahali ilifika sasa tukaambiwa hii hali sasa tuweze kuizoea kwa sababu imekuwa ni mmoja wetu. Sasa ni tuzoeane na COVID. Kumbe tunaweza kuwa katika hali ujaribu mwaka wa kwanza wa pili, na uone ni kana kwamba mbingu limenyamaza, na ukaamue ya kwamba hali hii sasa ni pamoja nami. Bwana atukuzwe. Kumbe inaweza kuwa mahali daktari amekwambia haiwezekani, na umeona ni kweli haiwezekani, na ukaweza kukubaliana na hali ile. Na ndiposa unaona kama saa hii mvua ikianza kunyesha, unaona mtu amekuwa na wasiwasi kwa sababu anasema ya kwamba ile mafua yangu itainuka. Yaani hata unajua ukinyesha tu, ukinyeshewa tu ni lazima asma iinuke. Ukinyeshewa tu kidogo ni lazima sijui ufanye nini. Kumbe hali unaweza ishika na ikawe ni miongoni mwako, umezoeana na ile hali, lakini nimekuja kuambia kuna sauti nyingine ambayo inaweza pinga ile hali ya kwanza na ikaweza kuondoka na kuondoka kabisa. Bwana asifiwe. Umejaribu mara ngapi? Kumbe unaweza jaribu mara 7, lakini mara ya 8 ikuwe ndio mara yako ya kufaulu. Kumbe mtu anaweza jaribu hata kutoka katika nchi hii uende katika nchi ya kigeni, ujaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ni heri ungejaribu mara ya 4, ya 5, ya 6 na hata ya 7, kwa sababu ile ya 8 labda Mungu ataingilia pale. Bwana apewe sifa. Kwa nini kanisa tumeshindwa kuvumilia? Kwa nini kanisa tumeshindwa kusimama na ule msimamo ya kwamba yule ambaye aliniita atakuja kutimiliza yale ambayo aliyasema? Bwana atukuzwe. Maandiko yanasema ikafika wakati wa lile kundi la kikuhani kwenda kutoa lile dhabihu, na wakati waliweka kura ikaweza kuangukia Zakaria. Kumbe tunaweza kuwa katikati ya watu wengi, lakini njia zangu zikampendeze Bwana. Kumbe naweza angalia watu wanafanya nini na mimi nifuate ule mkondo, lakini kuna mwingine ambaye atasema ya kwamba kijana labda anaweza sema hata kama vijana wanapitia katika njia hii, mimi nitasimama katika njia ya Mungu. Bwana atukuzwe. Na ndiposa tunaona hata kama alikuwa elfu ngapi, iliweza kuanguka tu kwa sababu ya Zakaria. Yeye ndiye alipiga na ikasemekana yeye ndiye ataenda kwa madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kuna timing ambayo Mungu huwa anafanya. Kumbe unaweza kuwa katika delay, na ile delay ukiangalia ukaona kana kwamba ni laana, ukaona kana kwamba nyumba yetu hatufikani hapa, familia ambayo nimetoka mtu huwa hapiti hapa, lakini ikawa ni timing ya Mungu ya kwamba wakati itafikia wakati hii, na yeye Mungu atakuwa amekuposition katika nafasi ile ukaweza kupokea kile ambacho alikuwa amesema. Tumeshuhudia katika nchi yetu, mnafanya uchaguzi vizuri, unasikia kama ni MCA huyu ako na kura 20,000, ameacha huyu na kura 19,000, lakini kikuja kutangazwa hapa, huyu ambaye alikuwa nyuma unakuta ndiye amefanya nini? Ndiye ameshinda. Kumbe tunaweza kuwa na uchaguzi hapa kanisani, isemekane kwa sababu mimi ninaonekana ninafaa, nikuje niambiwe na mzee wa kanisa, ile karatasi ambayo utaona imekatwa ikiwa kubwa, ukimbilia uchukue ile, hiyo ndio inasema namba 1. Bwana apewe sifa. Kumbe katika mwanadamu kunaweza kuwa na corruption, lakini katika Mungu vile amesema kwa sababu yako, hakika wakati ukifika halitakupita. Bwana atukuzwe. Ile baraka Mungu alisema kwa sababu yako, hata kama muda utasongea, itakuja kufikia na utaweza kuishika katika jina la Yesu. Zakaria akaweza kupiga, lakini hakujua atakutana na malaika wa Mungu. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba wakati Zakaria alifikia labda umri fulani, aliachana na ile ndoto ya kuwa na mtoto. Labda Elizabeth ndiye alifuatilia, kwa sababu maandiko yanapomwambia utapata mtoto, anauliza malaika, na hili litawezekanaje? Nitajuaje? Bwana asifiwe. Umekuja kwenye madhabahu umeombewa, Na wakati muujiza wako unakaribia, wewe ndio wa kwanza kupinga yale maneno ambayo yalinenwa kwenye madhabahu yale. Si Mungu atusaidie. Tunaona huyu Zakaria ndiyo ameomba kwa muda mrefu, jawabu lake sasa limekuja, liko hapa kwenye madhabahu. Anaambiwa utapata mtoto kijana, lakini naye anauliza itawezekanaje? Na mimi ni mzee, bibi yangu ni mzee. Akasahau ya kwamba sauti ambayo inamnenea ni sauti ambayo maandiko yanatuambia huwa inavunja vunja miambari. Akasahau sauti ambayo inamuongelesha ni sauti ambayo hata mierezi ya Lebanoni inaipasua. Akasahau sauti hii huwa inazalisha hata hayara akiwa nyikani. Akasahau sauti hii kuna wakati ilipasua maji kukawa na njia katikati. Sauti ya Mungu ni yenye nguvu. Bwana atukuzwe. Akasahau hivyo, anauliza malaika itawezekanaje? Na yeye malaika akamwambia utakuwa bubu mpaka wakati mtoto huyu atakayezaliwa. Bwana atukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu labda malaika aliona kuna neno huwa linasema maneno ambayo kinywa hunena huwa yanashibisha ama unashibishwa na maneno ambayo unayanena. Bwana atukuzwe. Labda alionekana ataenda kuambia watu, imagine ati malaika alikuwa ananiambia tutapata mtoto, na akaweza kuharibu kile ambacho Mungu alisema. James anatuambia kwamba ulimi ni kama sumu. Kumbe Mungu anaweza weka baraka ndani yako, lakini ulimi wako ukaweze kuweka sumu katika baraka ile na ukaweze kuabort kile ambacho Mungu alitaka kizaliwe kwako kwa sababu ya maneno. Amen. Hebu ambia jirani yako, na sio mimi nimesema, ni kama unaongeaga sana. Bwana asifiwe. Young mothers ambao tuko nao, unaona mtu ni mjamzito miezi 2 amepost, lakini haujui ya kwamba kuna mahali Paulo anasema kuna wakati watu walifunga wakafanya fasting ndiposa akaweza kukufa. Bwana asifiwe. Kumbe watu wanaweza shikana, ndio ni ndugu kanisani, lakini kwa sababu nimetangulia nikawa na maneno mengi, nikamwambia kwamba ninataka kujenga ghorofa mahali fulani, akasikia hilo jambo ni kama litaonekana umenipita sana. Kumbe kuna uwezekano akaombe kinyume na jambo lile na likaweza kutimia. Bwana atukuzwe. Ukipata tu barua ya kwanza ya kuapply visa, barua hata hujaanza, ndio sasa umepata, hata ni photocopy umetoa, sasa uanze process, ndiye wewe huyo. Sasa unajua mwezi ujao mkinikosa mjue sijui nini. Kumbe inawezekana mtu mwingine lile jambo likamkere, aende asimame na apingane na lile baraka, kwa sababu katika mdomo kunatoka mambo mazuri, kunatoka uhai na kunatoka kifo. Kumbe ndugu anaweza simama na akapingana na baraka yako na ikasimame hivyo na isitukie. Bwana atukuzwe. Kumbe wewe mwenyewe unaweza kuwa chanzo cha mwisho wa baraka yako. Bwana asifiwe. Tukisomewa hapa na mzee wa kanisa, tutumie neema ya Baba Shiroki, anafanya watu wasiende mashamba. Akisimama hapa aseme kwamba hautaenda mashamba na umesukumwa mpaka mwisho, unaenda kuambia watu ya kwamba ati mzee wa kanisa alikuwa anasema hatutaenda mashamba, na unaona venye nimekaliwa, sijui uchumi iko aje, sijui biashara. Sasa haya maneno yote nani amekuuliza? Kumbe haya maneno yote ambayo unasema ndio James anasema ya kwamba mdomo unaweza kuwa kama sumu. Kumbe unaweza nena neno katika madhabahu, lakini maneno yako mwenyewe yakaweza kupingana na lile jambo ambalo Mungu alikuwa amesema, na halitasimama katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kumbe tunaweza ambia Baba Kirago, hii mwaka ambayo inakuja wakati kama huu utakuwa na gari yako. Lakini Baba Kirago akitoka anaenda kuambia ambao wanafanya kazi na hao, hey, imagine ati mwaka ijayo nikuwe na gari. Mimi gari nitatoa wapi? Na hii kazi ambayo ninafanya itafanyika namna gani? Maneno yako mwenyewe yameweza kupinga, na kwa sababu ni kitu hutaki, haitafanyika. Na ndipo maandiko yanasema tunaishi kwa sababu ya imani. Ni imani, imani, amani, imani, imani ya faith. Tunaishi kwa sababu ya imani, sio kwa sababu ya Nauza shamba mahali, hata sikupitia mahali pale, kwa sababu nilijua haiwezekani. Nikijiangalia haiwezi na haiwezi, lakini kwa sababu ya neno hilo la kuamini, unakuta ya kwamba yale mambo yameweza kusimama. Kumbe tunaweza enda umbali mkubwa kama tunaweza simama kwa imani. Tusiangalie ground inasema namna gani. Ukiangalia ground kumekauka, ndio hakuna biashara, lakini Mungu unasema nini kwa sababu yangu? Nikiangalia katika ground, ndio hii nyumba inaenda kuanguka, ndoa hii inaenda kuisha, lakini Mungu, neno lako ni lipi kwa sababu ya nyumba hii? Usikimbie kusema maneno, kwa sababu maneno yako mwenyewe yanaweza jifungia baraka zako. Kumbe mwanafunzi anaweza sema, hey, na hiyo hesabu venye naiona, hai. Kumbe wakili anaweza sema, hii kesi kulingana na venye nimeiona, hii itapoteza. Na kwa sababu ya maneno yako unakuta ile kesi umefanya nini? Umepoteza, kwa sababu wewe mwenyewe uliweza kupoison baraka ambayo Mungu alikusudia ikuje kwako. Bwana atukuzwe. Si Mungu atusaidie. Malaika akamuuliza, je, hapo 38, ni jambo gani ambalo haliwezekani kwa Mungu? Ni jambo gani ambalo limekuzingira mpendwa? Ukiangalia ndio haiwezekani, ndio ni mzito, lakini Mungu siku ya leo anauliza, ni jambo gani hili ambalo linaweza kuwa mzito sana kwangu? Kuna wakati nilipasua bahari, ni jambo gani ambalo linaweza kuwa ni mzito sana kwangu? Hakika kwa Mungu hakuna jambo ambalo ni mzito. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma hapo chini, ikafikia wakati na Elizabeth akakuwa mjamzito, na alipokuwa mjamzito hakutokea kwa miezi 5, alijificha kwa miezi 5 akishukuru Mungu akimwambia, yule ambaye ilisemekana hawezi pata mtoto sasa umemkumbuka na umeweza kuondoa aibu yake. Si Mungu akutembelee na akaondoe aibu hii ambayo imekushika kwa miaka yote hii. Kuna mahali umejaribu kuingia imeshindikana. Kumbe kuna nafasi ambayo Mungu anaweza ingilia na akakuondoe kwenye aibu hii. Ni jambo gani umejaribu na unasikia kwamba limeshindikana? Je, linaweza kuwa mzito mbele za Bwana? Bwana Yesu atukuzwe. Chini tukimalizia, maandiko inasema ya kwamba siku ikafika na mtoto akazaliwa. Na wakati mtoto alizaliwa, sasa watu walikuja kusherehekea mtoto. Kumbe Mungu anaweza kusababisha jambo wale ambao walisema imeshindikana na wakanena maneno mabaya kukuliko, lakini wewe ukakata kauli ya kwamba hautakubali kukaa pale chini, lakini utasimama na uendelee. Kumbe kuna wakati inaweza fika Mungu akakuandalia meza katikati ya maadui zako. Kumbe huyu Mungu huwa anatimiza maneno ambayo amesema. Sasa imefika wakati yule Elizabeth ambaye hangepata mtoto, sasa amepata mtoto, na amepata mtoto kijana. Na maandiko yanasema alikuwa ameambia huyu kijana hata jina alikuwa amepewa. Kumbe kuna jina tunaweza kuwa tumepewa, lakini ziandamani ama mambo ambayo ninayofanya haiandamani na jina lile. Labda kazi ambayo huwa ninafanya, jina ambalo nilipewa ni tofauti na kazi ambayo huwa ninafanya. Kumbe tunaweza omba Mungu akatuonyeshe mahali petu ni wapi. Mungu akatuonyeshe mahali ambapo nimesimamia, ninafaa kuwa hapa ama ninafaa kuwa pale. Akaambiwa huyu mtoto ataitwa John. Sasa John amezaliwa, na watu walipokuja, kulingana na desturi ya wakati ule, mtoto alikuwa anaitwa jina la baba yake. Sasa watu wa familia wakakuja wakasema mtoto ni kijana na ataitwa Zakaria. Wakamuuliza mama, mtoto anaitwa nani? Mama akamwambia mtoto anaitwa John. Wakasema hapana, haiwezekani, mtoto anaitwa kama baba yake, anaitwa Zakaria. Bwana atukuzwe. Lakini akasema ya kwamba ile sauti nilisikia iliniambia huyu mtoto ataitwa John. Kumbe kuna sauti ambayo inaweza kuwa ikipingana na baraka zako, ambapo Mungu anataka uingie. Bwana atukuzwe. Kumbe kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanapingana na mahala ambapo Mungu anataka uingie. Labda unaweza kuwa umetoka katika familia, hakuna mtu ashawahi fika katika kiwango fulani, na ndiposa hao wanamwambia kwamba huyu mtoto anaitwa anaitwa Zakaria kama baba yake. Lakini kuna nguvu zilikuja na zikaweza kubomoa ile protocol ambayo ilikuwa Akaitwa Job. Bwana atukuzwe. Sijui kama tunaelewana mahala hapa ya kwamba mtoto ilifaa aitwe kama baba yake. Kumbe katika familia yetu labda hakujaijengwa nyumba ya mawe, lakini mimi nimejitokeza nikaweze kujenga nyumba ya mawe. Kumbe kuna forces zinaweza simama na ziniulize, wewe ni nani ambaye unakuja kujenga nyumba ya mawe hapa, na katika familia hii hatujengi nyumba ya mawe? Kumbe kuna sauti inaweza uliza, kwa nini hii ndoa yako inaingia mwaka wa 7 na ndoa za kwetu zinafika miaka 2? Kumbe sauti inaweza uliza, kwa nini wewe unanunua gari na katika familia hii watu wanaenda na baiskeli? Bwana atukuzwe. Kuna sauti inaweza kuwa ikiuliza, lakini tukifuatilia katika neno la Mungu tunaona ya kwamba kwa sababu alitembea katika njia za Bwana, haya mambo yote yaliweza kukaushwa, yaliweza kukanushwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, na akaambiwa ya kwamba utafanya mambo ambayo hayajawahi fanyika katika nyumba yenu, na inawezekana kwako pia siku ya leo. Sijui familia yako huwa inafika wapi, mwenye ameenda mbali sijui alifika wapi. Kumbe wewe unaweza ukaenda mbali kupita pale katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sauti ya Mungu imenena na inaweza kanusha sauti zingine zote.
Amen.
Na akaambiwa huyu mtoto atakuwa ni mtoto mkubwa. Watu sasa waliulizana, na kwani huyu mtoto atakuwa nani? Kwa sababu hapo chini wanauliza, kwani huyu mtoto atakuwa kitu gani? Kwa sababu wameshindwa, hatujawahi kusikia hivi katika familia yetu. Kumbe Mungu anaweza kutembelea kwa neema ya kipekee ukafanye mambo kinyume na vile huwa inafanyika kwenu. Kumbe ndoa yako inaweza simama kinyume na zile ndoa zingine, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee ambaye unajuana na Mungu. Bwana atukuzwe. Mambo hayatafanyika kawaida kwa sababu uko katika ile familia. Mambo haitaenda kawaida kwa sababu wewe uko na Mungu amekuweka pale kwa sababu ya wakati ule ukaweza kudhihirisha ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi. Lakini sasa shida yetu ni hii, mambo ambayo tunayasikia tunayashika sana kuliko neno ambalo Mungu amesema. Mtu mmoja akasema ya kwamba force ama nguvu ukiachilia kwenye yai kutoka nje, yaani tukue na yai hapa uligonge kutoka nje, lile yai linapoteza uhai wake, kwa sababu labda sasa uipike na iishie pale. Lakini kuna mwingine anaweza amua achukue lile yai aliweke kwa incubator, na kwa sababu sasa nguvu zitatoka upande wa ndani, zikipasua lile yai itatoka ikiwa kifaranga, kumaanisha ya kwamba kumepatikana uhai. Kumbe tunaweza kuwa tunatembea katika shida moja, lakini mimi niamue nitatumia advantage ya shida hii ikanirushe mbele, lakini mwingine ambaye ya kwamba nitakaa hapa katika dhiki yangu na utaishia mahali pale. Si Mungu atusaidie na tukumbuke ya kwamba yale mambo ambayo unasema hayo ndio yatakuja kusimama katika maisha yako.
Amen.
Si tukubali kusemezana na neno la Bwana, tukubali kusikizana na neno la Bwana, ya kwamba neno likisema hivi, hili neno ni mimi linaambia, na ya kwamba hili neno litakuja kutimilika kama jinsi limesemekana katika maandiko.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Sijui wewe umesimamia upande gani? Mtu mmoja akasema ya kwamba kuna watu wawili walifanya hatia moja, na hukumu katika nchi ile ukifanya ile hatia ilikuwa ni kuuawa. Mtu alikuwa anafungiwa kwa room, alafu nyoka inaachiliwa. Ile nyoka ikiachiliwa inakuja inakuuma, iko na sumu kali sana. Ile nyoka ikikuuma, ukimaliza kama 30 minutes mwili yako imebadilika na unakufa. Sasa hawa ndugu wawili kukakuwa kuna research walikuwa wanataka kufanya, na kwa sababu walikuwa wamefanya kosa, wa kwanza akapelekwa na huyu mwingine akaruhusiwa aone, na nyoka ikauma huyu, na akimaliza dakika 30 alikuwa amekufa. Sasa huyu naye akaambiwa, sasa siku yako ni next week. Bwana atukuzwe. Next week ikafika, akaambiwa sasa leo ni ile siku tulikwambia. Akawekwa katika kile chumba na nyoka ikafunguliwa, na akaiona nyoka sasa ndiyo ile, sasa ile ndio itakayo nimaliza. Akafungwa macho. Alafu sasa wale wataalamu wakakuja na gadget fulani ilikuwa imewekwa kama pins mbili.
Akaweza kudungwa kwenye mguu wake cha na ikatolewa. Akili yake ikarejista, sasa ile nyoka nilikuwa nimeambiwa ndio hiyo imeniuma. Akimaliza dakika 30 alikuwa amebadilika kama yule wa kwanza na akaweza kufa. Na wakasema ya kwamba alipopelekwa kwenye postmortem ilionyeshana ya kwamba amekufa kwa sababu ya sumu ya nyoka. Sumu ya nyoka imetoka wapi na hakuumwa na nyoka? Kwa sababu yale mambo ambayo unayafikiria hayo ndiyo yatakuja kukufanyikia. Ni katika jina la Yesu ama sio katika jina la Yesu? Yale mambo ambayo unafikiria hayo yako na nguvu ya kubadilisha maisha yako. Kumbe nikiona siwezi kununua gari, kumbe yale mambo yananijesa ndani yangu na yatafanya mambo yote yakuwe mazito ya kwamba sitaweza kununua lile gari kwa sababu nimekubaliana na jambo lile. Kumbe kuna neno la Mungu ambalo linaweza pindua hizi hali zote, kwa sababu kile ambacho unafikiria hicho ndicho utakuja kusimamia. Bwana atukuzwe. Mambo ambayo tunayafikiria, mambo ambayo tunayawaza kila siku, kumbe linaweza sema uchumi ni mzito, na Mungu amake sure ya kwamba uchumi huu ambao umesema ni mzito, nita make sure utakuwa mzito kwako. Lakini kuna mwingine ambaye anaweza kanusha yale maneno. Na tujihadhari sana kanisa, tukikutana katika mahali pako pa kazi, nikuulize na unaendelea namna gani? Jijaze, sema siku inaendelea vizuri, hapa biashara naona inaendelea vizuri, yaani kila kitu kiko sawa. Lakini sasa unakuta Mkristo amesimama kwa kona, oh, biashara sijui Uhuru alitoka, sasa tuko na mwingine. Bwana asifiwe. Sijui finance bill, sijui nini. Haya mambo tuachane nayo kanisa, kwa sababu yale ambayo tutayanena na yale ambayo tutayafikiria yako na nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Bwana atukuzwe. Kwa sababu ya wakati, Baba Linet aliniambia kwamba mtu mzuri huwa anamaliza mara tatu. Tumemaliza mara ngapi? Nakumbuka nilisema ya kwanza, nikasema ya pili, ya hii ni ya tatu. Na kwa hivyo tumemaliza katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana.